Haleluya! Unapompeleka Yesu, mbebe huko mzima mzima. Mimi sipendi tu mtu atujiamini. Kwa nini hujiamini? Shindwa katika jina la Yesu. Beba moyo wa ujasiri katika jina la Yesu. Waambie Yesu anawaita akutane nao. Ombea hata kama mume wako asali, mke wako asali. Haleluya. Beba ule moyo wa Magdalena, Mariamu Magdalena anayeenda kuambia kina Petro. Haleluya. Kwa sababu yule mume wako atakuwa kama kina Petro, atakuja atoe mapepo hapa, atakuja afufue watu hapa, atakuja apige injili hapa. Lakini unapomwacha unafikiri hivyo hivyo abaki hivyo. Hapana. Yule mjomba wako, yule kaka yako, yule ndugu yako, mwambie aje kwa Yesu. Mungu atamtumia. Haleluya. Sasa mwenyewe ujiamini amini, injili iko ndani yako Bwana. Hebu mwambie mwenzako injili iko ndani yako. Yesu anakutuma katika jina la Yesu. Hey. Kuna wakati anakuja ndugu yako, unamwambia tuombe, anaeleza shida zako, usianze pepe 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 pepe. Hayo maneno ya wapagani. Sema tuombe kaka, kama mambo yako hivi tuombe. Kuna watu akiletewa tu maneno, mwache huyo wifi, sio ataoa na jini. Umeomba saa ngapi ili Mungu ambadilishe huyo? Na huyo kaka yako akujue wewe una Mungu. Sasa simama, kaa hapa chini kaka, tuombe. Omba, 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 omba. Mume wako anaenda kazini, hamchi Mungu, anasema mume wangu siende bila kuomba. Sana kwa kaka mama aka kamama kafaya. Tuombe mume wangu. Na hapa maka kajana wewe, tuombe tuipute. Amina, umeomba mawili hayo hayo, amina. Anasema mke huyu anamtumaini Mungu huyu mwanamke. Haleluya. Si kama kuna mtu anabeba injili ya Mariamu Magdalena. Haleluya. Ya kwenda kuambia watu wengine Yesu amefufuka, amesema tukutane wapi? Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza pale ambalo tumelipata kwamba umeagizwa nini, na mimi nimekwambia kwamba umeagizwa kwamba waambie watu tukutane kanisani, ndiko ambako Mungu atasema nao. Haleluya. Ni mahali ambapo pamechaguliwa. Haleluya. Labda utapata shida sana. Kwa nini kanisani? Kuna wakati utashindwa kuwahubiria watu wewe, lakini ni rahisi ukiwaambia twende wapi, watakutana na injili mahali hapa. Lakini si kana kwamba Mungu anaishi hapa. Mungu anaishi mioyoni mwa watu. Roho, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu pale mara ya kwanza mwambie njoo kanisani, karibu kanisani. Nilieleza toka jana ujuzi, nenea vizuri kanisa lako. Haleluya. Hata kama kuna itilafu weka kule mbali. Mbona unafichaga siri za nyumba yako? Mbona unafichaga siri zako, hakutaki hata mtu ajue? Wewe siri za kanisa, kwa nini uwe rahisi tu? Nyingine huna hata hakika. Kwa nini usisemee mazuri, usiyaone yale mazuri? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama yule mama mmoja, watoto wa wenzie wakipata ujauzito wa kwanza tu, mchungaji, mchungaji, yule mtoto amenenepa. Amenenepa nini? Ni kama mjamzito, una uhakika. Watoto wa watu wasile vizuri. Maneno kwa pamwenzio. Sasa siku moja mtoto wake akapata ujauzito, na yeye akawa ni kiongozi mzee wa kanisa. Wakamwambia, mama fulani, mtoto wako amepata ujauzito. Mmeanza wivu wenu huo. Mtoto wangu mimi hana mimba.
Mtoto wako ila ni mjamzito. Tunafahamu hata kijana aliyo akaenda kwa mchungaji. Mchungaji, hapa mimi wakina mama hawanipendi, naona niondoke hili kanisa. Kwa nini? Wanasema mtoto wangu ni mjamzito. Wamempima, wamempima, hasa mama fulani yule. Sasa wewe pa wenzio, mbona ulikuwa unasema sana? Pa kwako kumbe upendi waseme. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho unakipenda hutaki kutolea siri zake. Kimya. Kitu ambacho ukipendi ndo kukitangaza haraka haraka. Bora mimi huwa nawaambia hata kanisani, ukitaka kuondoka kanisani bora uondoke, usikae hapo kanisani kuzuia wengine wasikae hapo kanisani, kuzuia wengine wasije hapo kanisani. Bora unahama. Mbona hamsemi ameni sana? Haleluya. Sasa ile baba mimi haya, mimba inajificha, katoto katumbo umetoka, yaani mpaka mwishoni amemwambia mume wake, tuhame, tuhame hili kanisa, tuhame. Sasa baadaye tumbo limeonekana. Sasa imekuwaje ulichokuwa unabishi? Sasa sijui hili ni pepo, yaani mpaka mimba ni pepo, hili ni pepo. Mtoto wangu amemwombea mpaka amepata pepo. Jamani, ni kwamba pa kwako huwezi ukaamini, ila pa wenzio ndio rahisi kufanya nini? Kuamini. Usiwe unaongea sana, subiri pa kwako. Bwana tusaidie sana. Jaribu linakuja vile kama kiroboto kimekurukia tu. Hey, hey, kikifika wewe jua tu namna ya kukiondoa taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakipiga kirungu kwa sababu utaumia mwenyewe. Kiroboto kitoe taratibu. Haleluya. Au inzi kwenye kidonda itoe taratibu, ifukuze. Sije ukaitafutia rungu uipige, utaumia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumza juu ya kulisemea vizuri nini? Kanisa ulipende. Mimi nimekuja kufanya semina ni kujenga kanisa. Haleluya. Sio kwamba uokoke. Uokoke mara ngapi? Shaokoka. Ila maarifa wakati mwingine watu wa Mungu yanakuwaga kidogo sana. Tunakuwa na ubongo mdogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo Mungu akupe upako wa kulipenda kanisa lako na moyo wa kuliombea kanisa lako na moyo wa kulisemea vizuri kanisa lako. Na wote mliopewa dhamana ya kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu, Mungu awape neema ya kusimama sawa sawa na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.